Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Kwa siku ya leo tunakia na mada ya kusema kujua kusudi ya shetani kwa mwanadamu. Unapoishi ndugu yangu, kama haujui kusudi ya shetani itakuwa ni tatizo kwako. Kama haujui kusudi ya adui yako kisa anavyokuinda anavyoishi, itakuwa ni hasara kwako. Kumbe title ya leo inasema kujua kusudi ya shetani kwa mwanadamu, kujua lengo ya shetani. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3:1. Mwanzo 3:1 inasema, basi nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote za mwitu Bwana Mungu aliyofanya. Bwana Mungu aliyofanya. Akamwambia mwanamke, ndiyo Mungu amesema musile ya miti yote ya shamba? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya shamba tu tunaweza kula, lakini matunda ya miti ya mti ulio katikati ya shamba Mungu amesema musile yake wala musiaguse musife. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwani Mungu anajua ya kama siku mutakapokula matunda yake macho yenu yatafunguliwa na mutakuwa kama Mungu mkijua mazuri, uzuri na ubaya. Ndugu yangu, huyu shetani kwanza alikuwa jina yake mbele na shetani. Mungu akuumba shetani? Hapana. Mungu akuumbaka shetani. Kipindi alitenda mabaya, alimuasi Mungu, akaitwa shetani kwa ajili ya kazi zake. Kama aliitwa shetani, ndugu yangu, yeye mwenyewe alishajua kusema mtu anapoasi, mtu anapofanya dhambi anakataliwa na Mungu. Lakini aenda kumwambia hapana, Mungu anasema bongo, kwa sababu yeye ni baba ya uongo, anapenda kulongofya sana shetani. Mungu anasema uongo, hamutakufa, hapana. Kwa sababu alijua ya kusema kwa nini asimwendee mwanaume? Mwanaume ndio aliambiwa na Mungu, sio mwanamke. Hapana ndugu yangu, ni mwanaume ndio aliambiwa na Mungu, lakini yeye anamwendea mwanamke. Kwa sababu gani anamwendea mwanamke? Kwa sababu anajua huyu mwanamke ni mwakubeba kitu kenye kitakuya kuniponda mimi kichwa. Huyu mwanamke ni mwakubeba kitu chema ndani yake. Huyu mwanamke atakuwa afungue watu wengi sana kwa kile kitu anakibeba. Hacha kumbe nipitie kwa mwanamke nimwangushe gisi mimi nilianguka. Ndugu yangu, na ni kweli akapitia kwa mwanamke, anaanza maswali, kujipendekeza, kufanya hivi paka anafika na muangusha mwanamke. Mwanamke akasema ndiyo kabisa, walituambia tusikule miti yote, tusikule mti wa katikati ya shamba. Akamwambia mtakufa? Hapana. Analongoza Mungu kwa sababu msijue mazuri na mabaya gisi ni kujua. Ilibidi mwanamke kumbe aseme, kumbe njoo vile huyu Mungu alitulongofya. Haende sasa achukue hiyo tunda aikule. Ndugu yangu, shetani anaanza kuangalia sasa aone kama atatupwa kama Yesu alivyotupwa. Shetani anaanza kuangalia kama ataachwa malgre lana, lakini hakuachwa. Hapana, malgre lana lilainiwa, lakini hakuachwa ndugu yangu, kwa sababu ni kubeba kitu chema. Kile kitu chema Mungu, shetani alipenda akiue. Kipindi aliona sema Mungu atakapomukana huyu mwanamke, hawa baba wawili Mungu atakapobakana hawatazala, hawatakia kuzala kile kitu chema. Hapana. Maki alikuwa anapenda avunje hata ule uzao Mungu alisema nendeni mzae mkaongezeka, avunje tu, kusizaliwe zaliwe, hapana. Kwa sababu kutakapozaliwa zaliwa najua kutakuwa kuzae sasa mwanamke mwingine mwatakia kuponda sasa kichwa. Ndugu yangu, tujue kusudi ya nani? Kusudi ya shetani. Tunajifikiria mbele huyu shetani kama alikuwa anawaza je? Maki aliwaza kusema huyu mwanamke acha tu niponde tu mwanamke, kumbe ajua kama yeye ndiye atakia kupondwa. Na alikuwa mwenye kujua, na ndio maana alipenda kuua ile nguvu ya yule mwanamke, sasa aende ayue. Kwa sababu kwa nini asipitie kwa mwanaume?
Mwanaume ndiye aliambiwa na Mungu, kwa nini asiambie mwanaume? Mwanaume juu ya nini wewe? Aliona sasa mwanaume asema ana kitu, ni mwanamke ndiye kubeba kitu, huyu mwanamke ndiye atakia azae wa kuniponda mimi kichwa. Ilibidi atimize maandiko yake. Ndugu yangu, tujue kusudi ya shetani, lengo ya shetani kwa mwanadamu ni kitu gani? Ni kupoteza, ni kuua tu. Hana lolote lenye atampatia binadamu, hana faida lolote atampatia mwanadamu, hapana. Hana faida yoyote yenye atakupaisha wewe mwanadamu, isipokuwa ni kukuangamiza na kukuua tu, na kukuua kunaishi. Kumbe ndugu yangu, na kwa siku ya leo shetani ameshasimama, hataleta dhambi pale na kuchonganisha kusema hapana, unaona hiki ni kizuri, hiki kwa hivi, angalia hiki kwa hivi. Pengine anasimamia maandiko, anakuambia sasa vile, anasema angalia sasa vile nani, bwizi sio dhambi, bwizi ni kudeplace tu. Unakitosha pale, unakipeleka hapa, sio dhambi, hapana. Kwa sababu shetani ashapatia mawazo ya kusema, mbona uibi ndugu yangu? Si unafanya tu ni déplacement pale, unakitosha mwile nyumba unatia mwako, si déplacement tu. Sasa vile mtu mali kupashana unakitosha pale unakiingiza mwako, ni déplacement tu, sio bwizi, hapana kuiba. Na bwizi ni kitu gani? Deja shetani ameshajaa, anajaza akili mbaya ndani yake, na yeye anakuambia ni déplacement tu, sio dhambi. Ndugu yangu, jua nani kusudi ya ushetani. Jua lengo ya shetani kwa mwanadamu ni kitu gani? Kuangamiza mwanadamu ndugu yangu. Pale penye utaiba, ujue utateketea ndugu yangu. Hukumu wako huko. Unaposoma Biblia utasikia maneno mengi katika Biblia yenyewe inakatazwa. Sasa wewe unaposikia tu anakuletea mawazo, mawazo tu inakukuja tu mkichwa yako kusema acha nifanye tu hiki na unakifanya. Shetani lengo yake ni kuua ndugu yangu. Hata Biblia inatuambia mwizi aji kwa ajili ya kujenga, bali anakuja kwa ajili ya kubomoa. Shetani anakuja kwa ajili ya kubomoa ndugu yangu. Tuangalie kitabu cha Mathayo, Mathayo 7 Mathayo 2 7 mpaka 12. Ndugu yangu, tujue kusudi ya shetani ni nini. 7 inasema, kuanzia 7 inasema, kisha Herode akaita wakili kwa siri, akapata hakika kwao. Wakati nyota ilipoonekana, akawatuma Bethlehemu, akasema, shikeni njia mutafute sana maneno ya mtoto, mukikwisha kumuona muniletee habari hili mimi niende kumwabudu vile vile. Nao wakati waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama, ile nyota walioona katika mashariki iliwatangulia hata ilipofika na kusimama juu ya pahali mtoto alipokuwa. Disi nasema, nao walipoona nyota walifurahi na furaha kubwa sana. Wakaingia nyumbani, wakaona mtoto pamoja na Maria mama yake, wakaanguka wakamwabudu. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, walimtolea zawadi, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakakwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakakwenda zao kwao kwa njia nyingine. Ndugu yangu, hapa inaonekana Herode alikuwa na nia mbaya na Yesu Kristu. Aliwatuma wakili wake, nendeni mkamuone, mujue kama ni kweli alizaliwa. Pardon. Na kama alizaliwa, murudie kwangu mulete jibu. Na mimi nende nimuone, msujudie ndugu yangu. Kwa sababu lengo ya Herode haikuwa kwenda kumshujudia. Lengo ya Herode ilikuwa ni kwenda kuua ndugu yangu, ilikuwa ni kwenda auwe. Kwa sababu alijifikiria, mfalme gani atazaliwa kuliko mimi mfalme hapa? Huyo mfalme ni mfalme gani? Anasema anakia kukomboa dunia, ni mfalme gani? Anashinda kujifikiria kusema ule ni mfalme wa dunia nzima, sio mfalme wa kijiji kenye alikuwamo. Wala sio mfalme wa pei fulani, wala sio mfalme wa pei ya Amerika, wala ya Kongo, wala ya Rwanda, wala ya wapi, wala ya Belgike, wala ya.
Ni mfalme wa dunia nzima, dunia nzima. Lakini huyu Herode akashindwa kujifikiria vile. Ilibidi atume wakili waende wamwangalie, kwa sababu ya kuharibu haribu tu ya kusema asionekane. Na shetani kwa siku ya leo, ndugu yangu, ameshafunga watu wote, ameshafunga watu wengi sana, pardon, ameshafunga watu wengi sana, kwa sababu wale watu wasiendelee na maneno ya Mungu, kwa sababu lengo yao, shetani kwanza, kitu ya kwanza anatumikisha ni watu wenye kuwa na kipaji. Anatumikisha ni ule mtu mwenye kuwa na nyota yake iko na ngara, ndio anasema acha nimtumikie. Akishaona ile nyota, inabidi sasa anze kufuatilia ile maisha ya ule mtoto sasa. Herode aliona kusema huyu mtoto alikuwa kuzaliwa mfalme anipite mimi, ni mfalme gani? Acha nitume watu waende wahakikishe. Ndugu yangu, tujue lengo ya shetani kwa mwanadamu. Tujue lengo yake ni nini, ni kuua hao, ni kuleta furaha, ni kuleta uzima, ni kuleta huzuni. Tujue lengo ya shetani. Tunapojua lengo ya shetani tutaishi kwa usalama. Tunapojua lengo ya adui yako kisa anavyokuwinda, unavyojua sema huyu ni hivi, utaishi kwa usalama ndugu yangu. Usipojua ndugu yangu, ujue wewe ni wa huzuni kila mara na mauti iko mbele yako kwa kila kitu. Herode alitoka ndugu yangu, alikasirika. Hawa watu waliwaonya usiku kwenye ndoto, wakawaambia sema hapana, msirudi kwa Herode. Mungu aliona kusema Herode kwa yeye ni wa kuchinja, ni wa kuua tu, msirudi kwake, hapana. Msirudi kwa Herode, hapana. Mwende kwa manyumba yenu, mpite tu manjia ingine. Nadhani hata Mungu alibaongoza tu manjia ya poripori tu, wapite tu baende tu, kwa sababu basirudi tena njia ya mnene tu kwenye balitokea. Kwa sababu lengo ya shetani ndugu yangu, anapokuja kwa anakuonyesha kitu kizuri kabisa, unaona anakifanya hivi, unaona anafanya hivi, anakuletea tena. Shetani ni mharibifu sana. Ni kila kitu aliiga kia Mungu ndugu yangu. Hakuna kenye ya kuiga, hakuna kenye ajui kia Mungu, kwa sababu aliishi na Mungu. Wewe hakuishi na Mungu, hapana. Sisi hatukuishi na Mungu, yeye aliishi naye, aliishi. Anamjua Mungu kisi alivyo, anajua uzuri wa Mungu, anajua bubaya wa Mungu, anajua kisi kulivyo mbinguni kuzuri, kuwe kubaya kuweje, anajua shetani. Na njoo ile lengo anapenda sasa agombanishe, ili watu wasipate kuona, wasifike kuona kabisa ule uzuri wa Mungu. Anakubali auwe kusudi ya mtu ndani yake, kwa sababu anapoona kusema huyu mtu haiko na lengo gani ndani yake, Mungu alitia kusudi ndani yake kusudi gani, inabidi aende avunje ile kusudi. Utasikia wengine wanakuambia wizi sio zambi, wizi ni déplacement tu, una déplacer kitu, unatosha pale unakipeleka pale. Unasikia wengine wanakuambia pombe sio zambi, mwenyewe alianzisha pombe ni Yesu, alibariki, alianza kubariki. Mwana anakuambia usharati sio dhambi, uzinzi sio dhambi, ni kujisaidia. Make beko na maneno ya kusema, kujiletea, kujifariji ndani yao, hawajui mauti iko mbele yao. Shetani abaonesha tu ya kusema hapana, unaona utafanyika hivi. Unaona, mwambia mbona Yesu ndiye aliweza kubarikia ile pombe, why usikunywe? Hakuna kitu. Kwa nini usikunywe maji? Kwa nini una kiu ya pombe? Ujifikirie, kwa nini na kiu ya hii kitu? Paka nikunywe ndio nilale, paka nikunywe ndio nirizike. Kwa nini niko na hiki kiu? Inapokuwa na kiu, kwa nini sikunywe maji? Mtu anaanza kujifikiria, kwa nini nina hamu tu paka niibe ndio nirizike? Nisipoiba siriziki. Mtu anaole ujangalia kusema kwa nini paka nizini tu njo nirizike, nipate makuta ya mkuzini, nipate makuta ya mbusharati, nipate makuta njo nirizike. Ujiulize ni kitu gani? Kwa nini nisitulie tu nikale tu kama mwanamke mwingine? Kwa nini nisitulie tu nikale kama mwanaume mwingine? Kwa nini nisitulie nikale kama watoto wengine? Lakini uko na kitu kinakusukuma ndani yako.
Kwa nini ndugu yangu usijifikirie? Kwa nini usijiulize ndugu yangu? Tuangalie mkitabu kia Mathayo 2:16 mpaka 18. Halafu 2:16, 2:16 tu, ni 2:16 tusome. Halafu Herode akaiona ya kuwa aliziakiwa na wakili, akakasirika sana, akatuma watu akaua watoto wanaume wote waliokuwa Bethlehemu na mipaka yake yote toka miaka 2 na kidogo kupita, kama wakati aliyohakikishwa na wakili. Sasa ndugu yangu, jifikiria kusema lengo ya huyu Herode kabisa ilikuwa mzuri ya kwenda kumwangalia Yesu kule. Kipindi alituma wale watu hawakurudia kwake, halitosha amri ya kuua watoto wote wanaume wa miaka 2.5. Halituma sharti akasema watoto wote wauawe, watoto wote wauawe wa miaka 2.5, kwa sababu lengo yake yeye ni kuua, ni kuteketeza. Adui wa Mungu huyo, adui wa mtu, adui wa mtu. Wewe adui wako ni nani? Ujiangalie, kwa sababu hata tamaa ndani yako ndugu yangu ni adui kwako, kwa sababu tamaa inabeba vitu vingi sana. Tamaa inabeba vitu vingi sana, tamaa inabeba uharibifu wingi sana kwa sababu mutama muko chuki ndugu yangu, muko bwivu, muko make na bubwivu mule mnatokana na uchawi na kila kitu. Mutama mule mule muko magomvi, muko lusengenyo, muko nini mule mule mutama. Kumbe ndugu yangu, huyu Herode hakuwa na tamaa nzuri na Yesu, na shetani ana na lengo nzuri kwa ajili ya wanadamu. Hapana, yeye lengo yake ni kuharibu watu wasipate kuona ufalme wa mbingu. Yeye ni kuharibu watu wasipate kuona ufalme wa mbingu, ndugu yangu. Jua lengo ya shetani kwa mwanadamu lengo gani? Unapofanya dhambi ndugu yangu, bien si utafanya dhambi utakuwa mzima, lakini jua kesho unajifanyia kuwa mauti. Unapoteza mwili na roho kwa sababu ulimkubali shetani, ulikubali matendo yake yote, ukamkataa Mungu. Huko mwingine anakuambia dada, sitaweza, hapana. Dada, angalia mimi kazi yangu ni hivi dada, sitaweza kuacha kabisa, pombe ndio niletea makuta dada. Mwingine anakuambia dada, angalia mimi sitaweza kabisa, taokoka pole pole dada yangu. Mwingine anakuambia sasa mimi nitaokoka tu, sio na wasi tu dada, chunga mbele, mimi nitaokoka tu pole pole. Sasa kweli na kifo kitakuchunga. Mtu anajua ya leo, ukikucha unajua sema niko mzima, haujui ya kesho, haujui unapolala utafanyizika kuwa je. Unashindwa kujiuliza ndugu yangu, unashindwa kujiuliza. Ni sasa wokovu ndugu yangu, achana venye uko nafanya. Wokovu ni leo, mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wako. Wokovu ni leo ndugu yangu, wokovu ni leo kwako, inakufikia unaposikia sauti ndugu yangu, wokovu ni kwako. Mpokee Yesu kwa Bwana maisha yako ndugu yangu. Achana mambo ya shetani. Shetani ni mharibifu, anakuya kuua kila mara, hakuya kujenga hapana, wala kutengeneza ndugu yangu, anakia ni kubomoa maisha yako ndugu yangu. Tuangalie Mathayo 4 4:1 mpaka 11 nasema, kisha Yesu aliongozwa na Roho jangwani ajaribiwe na shetani. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Nyuma akaona njaa. Mjaribu akakuja kwake, akamwambia, kama ukiwa mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. 5 nasema, kisha shetani akampeleka hata mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu. Akamwambia, kama ukiwa mwana wa Mungu, ujitupe mwenyewe chini, kwa sababu imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikono, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Tena shetani akamchukua hata mlima mrefu sana, akamwonyesha ufalme zote za ulimwengu na utukufu wao. Akamwambia, haya yote nitakupa kama ukianguka kuniabudu. Ndipo Yesu alimwambia, kwenda zako Shetani, kwa sababu imeandikwa, umwabudu Bwana Mungu wako, umtumikie yeye peke yake. Mpaka shetani huyo huyo alijitokeza kwenye mujangwa, hamuna maji, hamuna miti, hamuna chochote, nyoka anakuya, mjua kali anakuya nyoka, anajigeuza shetani tena anajigeuza nyoka. Paka ule alishindwa kule kwa mwanamke, paka ule alishindwa kumuoa kubutoto, anamtokea paka kubukubwa. Kumbe ndugu yangu, unaposhindikana kubutoto, ujue vita tu ikiko tu. Ujue lengo ya shetani kwa mwanadamu kwako ni kitu gani. Ni mzuri sana mtoto anakomea kabisa, iko najua neno la Mungu iko sawa sana. Ingekuwa sababu tulikomalisha maneno ya Mungu ingekuwa sawa kabisa. Tungelijuaka mapema kusudi ya shetani kwa mwana kwetu sisi, ingekuwa salama. Alimfuatilia paka kwenye jangwa akamwambia, hapana, kama we ni mwana wa Mungu kabisa, geuza mkate huu, geuza mjiwe ikuwe mkate. Kwa sababu Yesu anajua neno, akamwambia imeandikwa. Je, ndugu yangu wewe unapojaribiwa na shetani, shetani kwa sababu kila mara anakuya ni kuharibu, anapokuambia angalia nitakupa mali yote hii, angalia anakufunulia paka pero kwa kusingizi, anakufunulia na nini na sakoshi sanduku ya makuta tele. Haujui neno au somi neno, wewe ni kupekua tu matelefone muda wote. Unashinda tena kumwambia kusema imeandikwa. Faida gani nipate dunia nzima, hata nipate nyumba nzima, makuta, hata dunia nzima, nipate kyote kingo ndani ya dunia nzima, lakini nikose mbingu? Itakushindwa. Itakushindwa ndugu yangu. Kwa sababu juu ya nini? Kwa sababu kitu kia kwanza haujui kusudi ya shetani kwako. Kitu kia pili haujui Biblia inasema nini. Kitu kia tatu haujui ndugu yangu ya kusema adui wangu ni nani kwangu, mwenyewe anasababisha nisipate kuona ufalme wa mbingu ni nani kwangu. Ni tamaa, ni bongo, ni busutwa, ni kitu gani kile kinasababisha kweli nisimkubali Bwana kwa nisimkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu, nisimfuate Yesu, nisitende mema? Ni kitu gani kenye kinasababisha ndani yangu? Unashindwa kukijua kwanza, na unashinda tena kujiangalia kusema adui yangu mimi ni nani mkunisababisha nisifate ufalme wa mbingu, nisifate kupata ufalme wa mbingu. Unashindwa kujitambua, unashindwa kujitambua kusema shetani eko na kusudi gani, lengo gani kwangu. Kumbe ndugu yangu, tujue kusudi ya shetani, tujue lengo ya shetani kwetu ni lengo gani yenyewe anaitafuta kwetu. Anakuya kutua na kutumaliza, hakui kwa wema, hapana. Lakini Yesu Kristu ana wema, ana mema kwetu, anatutakia mazuri busiku na mchana, anatutakia mazuri, anatutakia mema. Shetani anakuya kuharibu, anakuya kutuharibu kila mara, anakuya kutuharibu.
Anatuharibu kwa kila kitu. Shetani anakia kutuharibu, lakini tunashindwa kujua kusema shetani anakia kutuharibu. Wengine wanajua tunasema hapana, hapa ndio nakuwa sawa. Ile maisha nilikuwa hapana, ile maisha hapana. Alishaingizwa ku Freemason kule kwa sababu ya marafiki, anaingizwa kwa ajili ya maisha, anaingizwa, anashindwa kumtegemea Bwana kwa sababu kila kitu yeye anajua kiko chini ya miguu ya Yesu Kristo. Kila kitu kiko chini ya Mungu. Hakuna kinapokuwa juu ya Mungu, hakuna kitakachokuwa juu ya Mungu, hakuna chini ya jua na juu mbinguni, hakuna. Kyote kiko chini ya Mungu, kyote, mali yote iko chini ya Mungu. Ni tajiri, Mungu ni kila kitu. Unapomtegemea Mungu au kufi umaskini, hapana. Au zaraliki kinyamanyama, hapana ndugu yangu. Jiangalie, unamkamata je Yesu? Unamkubali Yesu je? Wokovu ni leo kwako ndugu yangu. Mpokee Yesu. Mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi katika maisha yako ndugu yangu. Tenda mema, tenda mema mbele ya Mungu na mbele ya binadamu Yesu ndugu yangu. Tujue lengo ya shetani kwa mwanadamu. Tujue lengo ya shetani kwa mwanadamu ni lengo gani? Anakuja kwetu kwa sababu aharibishe. Anakuja kwetu kwa ajili aibe akili yetu, yeye ndiye aitumikishe. Sisi mkubakia mkuteswa, sisi mkubakia mkufanyiwa chochote, lakini yeye anabeba kwa sababu aende afanyike vitu visivyostahili. Ndugu yangu, tuangalie lengo ya shetani ndugu yetu kwa binadamu. Ni lengo gani anatutimizia? Ni lengo gani? Ni mema au ni mabaya? Ikikuwa mema, kwa sababu uko mkubwa mzima, ulishajua mazuri na mabaya. Kama ni mema kwako, endelea ndugu yangu, ukiona ni mema, lakini jua kesho utajuta. Jua kesho ndugu yangu utajutia na kusema ningesikiaka. Utatafuta mahubiri, utatafuta neno la Mungu, hiyo siku ni hukumu itajitokeza kwako ndugu yangu, na utalia na utajutia, kwa sababu kisha kifo kuna maisha ingine baadaye ndugu yangu. Chagua mema ili upate kuishi mema ndugu yangu. Chagua mema ili upate kuishi maisha ya raha kabla ya kifo. Hautaishi miaka 1000 chini ya jua. Hautaishi miaka saa wala desa ndugu yangu. Hata uishi desa, lakini ujue kuko kifo, utakufa tu. Na baada ya kifo kuna maisha mengine baadaye. Chagula mema ili upate kuishi katika ufalme wa mbingu kwa raha ndugu yangu, paraporo ya kuikala mateso milele na milele kujehanamu ndugu yangu. Chagua mema. Shetani anakia kuharibisha, shetani anakia kuongoa pando lililopanda Mungu ndani yetu, anakia kutuharibu kwa sababu ni mharibifu kila mara ndugu yangu. Tujiangalie. Tujiangalie ndugu yangu. Wewe na mimi tujiangalie, kwa sababu neno ni upanga. Neno nakata kote kuile. Sikuhubiri wewe mwenyewe tu, na mimi mwenyewe najihubiria ndugu yangu. Na mimi mwenyewe najihubiria. Neno ni kwako, neno ni kwangu. Nijiangalie. Siku ya mwisho tutakuwa wapi ndugu yangu? Okovu ni leo. Okovu ni leo. Angalia ndugu yangu, jiangalie ndugu yangu. Uko je? Sio asema Ukristo hapana. Yesu hakuleta dini. Sio asema dini, oh juu niko ni mdini fulani. Yesu hakukuya na dini. Wengine wanasema mbona aliingia masinagogi, hata wanasema oh kwa kuleta dini, lakini anaingia bien sira yenyewe masinagogi alifanya siku mbili siku tatu. Kwa sababu yeye alileta ni injili, alienda kila mahali, alizunguruka kila mahali. Hakuingia tu msinagogi asema naikala tu hapa sinagogi basi naikala junjo sinagogi hii yenyewe bazazi yangu alizaliwa mumu, bote walizaliwa mumu, nikale tu msinagogi. Hapana, alipeleka kila kona, alizunguruka kila mahali ndugu yangu. Hakujali dini ya mtu, hakujali nini ya mtu, hakujali ni kitu gani, hakujali kitu gani. Alijali tu ya kusema tenda wema, ogopa mabaya. Ogopa nini? Muogope Mungu. Umuogope Mungu, tenda mema, tenda wema. Matendo, imani pabela matendo ni bure, inakufa. Kumbe ndugu yangu, tenda wema ili upate kuona ufalme wa mbingu. Muogope Mungu, tembea katika oga wa Mungu. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe na ikufunike ndugu yangu. Unaposikia sauti hii, pata wokovu kwa siku ya leo ndugu yangu. Wokovu ni leo, sio kesho, hapana, au juu ya kesho ndugu yangu. Mwacheni Bwana kwa siku ya leo. Amen.